Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni siku njema, tumeletwa mbele zake mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu, baba yetu Ismail Mwazombo Rimba, kusudi tukapata kusikiliza neno la uzima ambalo limeandaliwa kinywani mwake. Tunayo matangazo 7 ya ndoa, moja ikiwa mara ya kwanza, mawili ikiwa mara ya pili na manne ikiwa mara ya tatu na ya mwisho. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Henry Hayadi Garama na dada Ishara Wairimu Mbora. Ndugu anaishi Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni mtumishi wa Mungu mwenda zake Reverend Evangelist Joseph Garama Katana, na mama yake ni Grace Muhaluluhu Ingosi wa Tabora Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Alizaliwa huko Kapsabet katika gatuzi la Uasin Gishu. Baba yake ni mzee Joseph Mbora Ng'ang'a na mama yake ni Muthoni Mbora wa Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal mjini Mariakani. Pia wametualika na kadi ya mwaliko inasoma hivi: Together with their families, Ishara and Henry request the pleasure of your company at the celebration of their wedding at Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, April 9th, 2022, reception Breeze Point Resort, Mariakani, pre-wedding Eldoret, April 1st, 2022. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Katana Mramba na dada Janet Heri Moses. Ndugu anaishi Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Rogers Katana Jola na mama yake ni Sidi Mbitha Mole wa Msabaha katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Moses Charo Jaliwa na mama yake ni Ali Sidi Charo wa Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church tawi la Kakuyuni. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Nyamawi Nguta na dada Esther Chonje Chaka. Ndugu anaishi Chumvini Taveta katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Nyacha Taru katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Alex Nguta Kauli na mama yake ni marehemu Agnes Mwaka Nguta wa Taru katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Station Samburu katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa huko Majengo Marungu katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Johnson Chakatsenga na mama yake ni Elizabeth Chizilewa wa Majengo Marungu katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Marungu. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Silas Samusi Michael na dada Jacqueline Kerubo Onyancha. Ndugu anaishi Ikonge katika gatuzi la Nyamira. Alizaliwa Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Baba yake ni mzee Martin Michael na mama yake ni Julia Nyaboke Barayaundi anayeishi Canada. Dada anaishi Nyainogu katika gatuzi la Nyamira. Alizaliwa huko Kisii North katika gatuzi la Kisii. Baba yake ni Pastor Andrew Onyancha Ontegi na mama yake ni Nora Bosibori Onyancha wa Nyainogu katika gatuzi la Nyamira. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Esuguta.
Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Christopher Jawa Mtende na dada Esther Kiema Msilu. Ndugu anaishi Likoni katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Jorore katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Alfred Mtende Mreje na mama yake ni Lea Kwekwe Mreje wa Mbegani katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Mtopanga katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa huko Msamviani katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Kiema Msilu na mama yake ni Lucia Kavindu wa Msamviani katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Likoni, Mombasa. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Kaingu David Mtawali na dada Joy Santa Charo. Ndugu anaishi Soroko Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Witu katika gatuzi la Lamu. Baba yake ni marehemu Kaingu Charo Tsuma na mama yake ni marehemu Dama Kabindo Charo wa Witu katika gatuzi la Lamu. Dada anaishi Kathe Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa huko Sokoke katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Charo Shilingi na mama yake ni marehemu Samini Kithi wa Witu katika gatuzi la Lamu. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Witu. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu John Pesada Mwangocho na dada Imani Kulola Mwakoma. Ndugu anaishi Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Jimson Mwangocho na mama yake ni Agnes Mwangocho wa Wundanyi katika gatuzi la Taita Taveta. Dada anaishi Sangenyi katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa huko Sangenyi katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Pastor Francis Mwakoma na mama yake ni Elnora Dali wa Sangenyi katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mwasui. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kuzuia kusababisha kuunganishwa kwa mojawapo ya ndoa hizi saba ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba neno hilo au jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hao wakapate kusaidiwa, wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.
Twakuomba Muumba wetu, wabariki wapendwa hawa, maisha.